Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada alaina siyama shahri Ramadan linakuna minal muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote wanaofuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena Allahu subhanahu wa ta'ala katuwafikisha kufika hapa darasani Pwani Mchangani asubuhi hii, tukitaraji kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala atatulipa malipo makubwa, nayo ni malipo ya hija iliyokamilia, malipo ambayo yanasababisha kupata pepo. Tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala yathibitishe malipo hayo. Na leo hii tunaendelea na mkarara wetu unaoitwa Mabadi Fiqhi Saumi, hasa tukizingatia tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni vyema tukayadurusu mara kwa mara yale yanayohusiana na Ramadhani. Na leo hii kwenye mkarara huu tunaondokea ukurasa namba 39 kwenye mlango wa saumul haidhi wan nufasai. Tunakusihi ndugu mtazamaji kushirikiana na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Saumul haidhi wan nufasai, funga ya mwanamke mwenye haidhi na mwenye damu ya nifasi. Kama inavyojulikana kwamba nifasi asili yake ni haidhi, kwa hiyo ni vitu ndugu. Saumul haidhi, funga ya mwanamke mwenye haidhi, wanufasai, na mwanamke mwenye damu ya uzazi. Sini suali: hal lilmar'ati idha halat an tuftira fi Ramadhana, je, ana mwanamke pale atakapohaidhika kufungua ndani ya mwezi wa Ramadhani? Watasuma ayyama, na kuja kufunga siku kadhaa, makana alayami, mahali pa siku, allati aftaratha, ambazo amezifungua hizo. Hali iko hivyo au iko vingine? Hal lilmar'ati, je, ana mwanamke idha halat, pale atakapopata haidhi, an tuftira fi Ramadhana, kula mchana wa Ramadhani, watasuma ayyama, na kuja kufunga siku kadhaa, makana alayami, mahali pa siku, allati aftaratha, ambazo amezifungua hizo. Tunaendelea eh? Jim, jawabu: la yasihu saumu lhaidhi, haisihi kabisa funga ya mwanamke mwenye haidhi, wala yajuzu laha fi'luhu, wala haijuzu kwake yeye kitendo hicho. Fa idha halat, atakapohaidhika, aftarat, atakuwa amefungua, wasamat, na atafunga, ayaman, masiku, makana alayami, nafasi ya masiku, allati aftaratha, ambayo ameyafungua, baada tuhuriha, baada ya nini? Utahara wake. Kama yule ambaye tumeona yeye alikuwa anafunga kwa kuona aibu ya ahali zake, tukaambiwa haijuzu, basi hata asione aibu pia haijuzu. Tumefahamiana eh? Sini suali: idha tahuratil haidhu, atakapotaharika mwanamke mwenye haidhi, fi athnai nahari, katikati ya mchana hivi, mchana kati, min alhaidhi, kutokana na haidhi, fahal tumsiku baqiyata alyaumi, je, ajizuilie na kula pengine na kunywa mchana uliobakia? Idha tahuratil haidhu, atakapotaharika mwanamke mwenye haidhi, Fi athnai nahari, katikati ya mchana, min alhaidhi, kutokana na haidhi. Fahal tumsiku baqiyata alyaumi, je, ajizuilie mchana uliobakia? Jim, jawabu naam, ndiyo. Idha tahuratil mar'atu, atakapotaharika mwanamke, min alhaidhi, kutokana na haidhi, au minan nifasi, au kutokana na nifasi, fi athnai nahari, katikati ya mchana, tumsiku, ajizuie, baqiyata dhalika alyaumi, mchana ule uliobakia, watakdhihi, na aje ailipe ile siku, kwa sababu kilichomfanya ale ni damu, ni nini? Sasa haipo, basi aheshimu. Tumefahamiana eh? Ajihesabu tu sikufunga, lakini tena asile na asinywe alipopata basi. Si ni suali. Idha kanat adatu lmar'ati, itakapokuwa ada ya mwezi ya mwanamke, taduru inazunguka, ma baina sab'ati ila thamaniyati ayami, kati ya siku 7 na 8. Idha kanat adatu lmar'ati, itakapokuwa ada ya mwanamke, taduru ma baina sab'ati ila thamaniyati ayamin, itakapokuwa inazunguka kati ya siku 7 au 8. Wa fi baadhi alahyani, na baadhi ya muda, fil yaumi sabi'i, kwa ile siku ya 7, la tara daman, anakuwa yule mwanamke haoni nini? Damu. Wa fi baadhi alahyani, na katika baadhi ya muda, na katika baadhi ya zama, fil yaumi sabi'i, kwa siku ile ya 7, la tara daman, huwa haioni damu, wala tara tuhura, wala haoni nini? Utahara. Haioni damu wala haoni nini? Utahara. Famal hukmu, nipi hukumu, min haithu salati? Ndio wengine wamesema ni rufaisho hiyo, wengine wamesema ni lazima, wengine kuna sheria. Famal hukmu min haithu salati, nipi hukumu kwa upande wa swala, wa siyami na funga, waljimai na kuingiliwa? Jim, jawabu la tataajjal, huyu mwanamke asifanye haraka kwa sababu tu ile damu haioni, lakini na utahara hauoni. Tumefahamiana, damu haipo, lakini ajiona mbona kama kuna uchafu uchafu fulani, rangi rangi fulani, zile kuduratu, zile sufratu wal kudura, maji manjano ya haidhi na maji machafu machafu ndo anaoyaona, lakini damu haioni. Tumefahamiana hapo. Ni hukumu muhimu kwa mwanamke, kwa sababu damu ya mwanamke inapomalizika inaleta maji, inakuja rangi ya kimanjano, inaleta maji manjano. Tumefahamiana, inaleta maji manjano au maji machafu ambayo yananuka. Tumefahamiana. Sasa damu haioni, lakini na utahara hanini hajauona, au naomuhakikisha kwamba yuko tahara. Je, ndo hukumu imekuja kwa upande wa swala na funga na kuingiliwa, itakuwaje? Jim, jawabu la tataajjal, asifanye haraka, hata tara alqassata albaydaa, mpaka aone maji meupe yasiyo na rangi yoyote, allati yaarifuha nisau, ambayo wanayajua hayo wanawake, kwamba mwanamke haidhi yake inapokatikana atajijua sasa ni msafi, akoge kwa sababu mbili: aone maji meupe safi, si meupe ya rangi kama nyeupe, yani maji ambayo hayana madoa, huwa yanatoka yanamtoka haidhi inapokuwa ishamaliza, fuko lishasafika lile, tumefahamiana. Au aone ukavu kamili. Hizi ndo sababu inazompa mwanamke akoge.
Lakini kama anaona maji manjano kwenye nguo yake, anaona rangi rangi manjano nguo yake ya ndani, au anaona madoa madoa ni maji machafu machafu hivi ambayo yana harufu, bado kwanza asije akakoga na lisije likafanyika lolote la ndoa, bali hataki katika hiyo haidhi kiukamilifu mpaka akoge, lakini na hapo ndio kabisa. Kwa maana hiyo, la tataajjal, asifanye haraka, hata tara alqassata albaydaa, mpaka aone maji meupe, allati, ambayo yaarifuha nisau, wanayajua wanawake. Si meupe kwamba meupe yatakuwa na rangi nyeupe ya karatasi, maji katika hali ya kawaida ambayo hata hayafanyishi madoa wala rangi ile nguo yake ya ndani, wenyewe wanayajua hayo. Wa hiya alamatu tuhuri, na hiyo ndiyo alama ya nini? Ya utahara wa mwanamke, kwamba sasa akoge. Sini suali, maswala muhimu haya kwa kina mama, wao wenyewe wengi hawayajui, kwa hiyo tuyajue sisi, tuwaelekeze. Sini suali, ma hukumu dami, ni ipi hukumu ya damu allati yakhruju, ambayo inatoka min ghairi ayami daurati shahariya, kwa zisizokuwa siku za haidhi. Adauratu shahariya ndo haidhi, mzunguko wa mwezi, ada ya mwezi, adatu shahariya. Ma hukumu damu alladhi, ni ipi hukumu ya damu ambayo yakhruju, inatoka min ghairi ayami daurati shahariya, kwa zisizokuwa siku za haidhi. Tumelifahamu ile swala? Jim, jawabu, hadha damu zaidu, hii inazingatiwa ni damu iliyozidi, anil adati, kutokana haya. Hadha damu zaidu, hii damu iliyozidi, hii damu iliyozidi anil adati, kutokana na kawaida ya mwanamke, yani kutokana na ada kwa maana ya ndio sasa sema ada, kutokana na damu ya mwanamke. Tukisema anil adati, kutokana na kawaida, tuijue tu kwamba mara nyingine ada inakuwa ni kwa maana ile wanaosema ada ya mwezi. Hadha damu zaidu, hii damu iliyozidi, anil adati, kutokana na kawaida ilivyo, yani ndio kutokana na ada, yani kutokana na damu ya mwanamke. Huwa damu irqin, hiyo inaitwa damu ya nini? Irqi, yani kwa maana ni damu ya istihadha. Tumefahamiana? Hiyo inaitwa ni damu irqi, kwamba damu ya istihadha. Kuna lile fuko la uzazi lishatoboka huko, limefanya tundu sehemu ya juu. La yuhsabu min alada, hii damu hii haihesabiwi ni katika ada ya mwezi. Hii damu iliyozidi kutokana na ya damu ya ada ya mwezi ni damu ya haidhi, haihesabiwi ni katika damu ya ada ya mwezi, yani haihesabiwi ni katika damu ya haidhi. Tumefahamiana? Yani damu irqi hiyo ndo kwa maana damu ya istihadha. Falmar'atu allati, mwanamke ambaye taarifu adataha, anaijua kawaida yake ya mwezi anavyohaidhika. Taboka ndo ishapata maradhi hiyo, maana yake sasa mwanamke ambaye anajua kawaida yake ya mwezi inavyokuwa, haidhi yake inakuwaje, lakini akabaini kwamba hata si muda ule tena inatoka tu. Taboka zamana aladati, atabakia kwa muda ule wa kawaida yake ya kuhaidhika, yani wa ada yake ya mwezi, yani haidhi ile. La tusalli, hataswali, wala tasumu, wala hata nini, hatafunga, wala taqra'u alqur'ana, wala hatasoma Qur'ani, biqasdi alqira'ati, kwa kusudio la nini? Kusoma. Wala tamassu almushafa, wala hataugusa msahafu, wala yaatiha zawjuha fil farji, wala hatumuingilia mumewe kwenye uchi, hatumuingilia mumewe kwenye nini? Kwenye uchi. Hili swali liko hivi: mwanamke kagundua kwamba siku hizi anaiona damu na ndo ndani ya funga hapo, mathalani Anaiona damu iliyozidi kinyume na kawaida yake, kwamba ishapita siku 15 tena, ishamshtua, na ndio yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huyu anatakikana aache kuswali, aihesabu leo siku ya 16, hii tena si haidhi. Tunarejea tena, mwanamke anaijua kawaida yake anayohaidhika, tumefahamiana, lakini siku hizi imezidi, tumefahamiana, kwa maana keshakuwa mgonjwa, keshapata maradhi ya nini? Istihadha. Huyu ukifika ule muda wake wa kuhaidhika, ataacha kuswali na kufunga na masuala ya mume kimaingiliano, tumefahamiana eh? Na yote yaliyoharamishwa kwa mwanamke mwenye haidhi atajihesabu kuanzia siku kama ya leo au tarehe kama leo au mwezi kama wa leo, huwa ndo niko kwenye haidhi. Kwa hiyo atajihesabu hapo yuko kwenye nini? Yuko kwenye haidhi. Tushafahamiana eh? Watu wengi wanapiga wanani shughulisha huko. Sasa fa idha tahurat, atakapotaharika, wanqataat ayamu adatiha, na zikakatika siku za ada yake zile kabla hajapata maradhi, waghtasalat, na akakoga, fahiya fi hukmi tahirati, huyo yuko katika hukumu ya wanawake walio nini? Waliotahara. Kwa maana alitakikana ajizuie huyu kwenye zile siku zake ambazo kikawaida huwa ni mwenye haidhi. Zikimalizika siku kama zile na damu ile ikawa ishakatikana yenye vigezo vya haidhi, na akawa sasa mwenyewe keshakoga, fahiya fi hukmi tahirati, huyo atakuwa yuko kwenye hukumu ya wanawake waliotahara. Maswali ya ndani hayo hayajulikani sana haya na watu wengi, licha ya wanawake wenyewe. Walau raat shay'an, lau kama ataona kitu sasa, min damin, katika damu, baada ya kuwa kishakoga, au sufratin, au maji manjano, au kudratin, au maji machafu ambayo hufanyisha madoa madoa nguo, fadhalika istihalatun, hiyo itakuwa ni istihala, kwa maana haitomzuilia na ibada yake ya funga na swala na maswali ya ndoa na kusoma Qur'ani. Tumefahamiana. Mwanamke mwenye damu ya istihala anajipima hivi, ambaye siku zake za kuhaidhika alikuwa anazijua, zikifika siku kama zile anaacha ibada kama alivyokuwa akiziacha zile ibada kwa nini? Kwa haidhi. Ukimalizika ule muda aliokuwa kikawaida kabla ya kupata maradhi ushamalizika, ni ushafikilia, anakoga. Akisha kukoga yuko katika hukumu ya wanawake waliotahara. Lakini huenda sasa akawa anaona kitu, na ndio itakuwa hivyo sasa. Walau raat shay'an, lau kama ataona kitu, min damin, katika damu, akaona damu bado ipo, na damu ya istihadha ina sura yake. Tafuteni kitabu kinachoitwa Almisbahu Almuniru fi ahkami alhaidhi wan nifasi. Huko tumechambua sana hukumu za wanawake, hapa zimeingiliana tu kimahusiano. Sasa walau raat shay'an, lau aliona kitu, min damin, katika damu, au sufratin, au maji manjano, akabaini mbona nguo yake ya ndani ina umanjano umanjano, au kudrati, au maji machafu, wengine husema au madoa madoa, akaona kwenye nguo yake ya ndani, fahiya fadhalika istihalatu, hiyo inazingatiwa ni nini? Ni istihadha hiyo. Tumefahamiana vizuri. Si ni suali, mal hukmu, ni ipi hukumu, idha kanat lilmar'ati, itakapokuwa Ana yule mwanamke ayamu haidhin, siku za haidhi, maalumatun, zinazojulikanwa, siku zake za haidhi zinajulikana. Fanazala damu yaumaini, ikatoka damu siku mbili. Thumma tawakafa, kisha ikajizuia, kaona damu siku mbili kisha haioni. Thumma nazala baada dhalika, kisha ikatoka damu baada ya hapo siku mbili tatu. Thumma tawakafa yauman, kisha ikajizuia siku moja, akaona yuko mkavu. Thumma nazala, kisha ikatoka tena. Wako wanawake design hii, wahakadha, na kama hivi. Je, itakuwaje? Hukumu itakuwaje? Mwanamke huyu anahaidhika haidhika tu, tumefahamiana, hana utahara mrefu, siku mbili mkavu, ya tatu keshakoga, hiyo isharudi, inakwenda kwenda hivyo. Jim, jawabu, fala ibrata, hakuna mazingatio yoyote, bitawakufi dami, kwa kusimama kwa ile damu, athna alhaidhi, kati ya muda wa haidhi, wakati haidhi haijapita anga zake siku 15, hakuna mazingatio kwa ile kujizuia. Kwa nini? Damu, kusimama kwa damu hakuna mazingatio. Watutabaru hadhihi almuddatu, na utazingatiwa muda huu, kulluha, wote, muddata haidhi, ni muda wa nini? Haidhi. Tumefahamiana? Huuliza sana ile wanawake, damu yake anaiona leo ipo, kesho haipo. Usije ukamjibu kwamba leo kesho haipo, koga uswali, ikija acha. Halitakiwi hivyo jibu lake. Muulize, tumefahamiana. Je, hii kuja ishazidi siku 15? Kuja kuja hivi tu, ikizidi siku 15 mpeleke kwenye hukumu ya istihala, tena mwelekezi. Na haya tumeyachambua maksudi kwenye kitabu hicho kinachoitwa Almisbahu Almuniru fi Ahkami Alhaidhi wan Nifasi. Hapa kwa vile ndo tuko kwenye mambo haya ya funga, yamebidi baadhi yao kuja, lakini hakuna mazingatio kwa kusimama kwa ile damu kati ya muda wa haidhi. Urefu wa muda wa haidhi ni siku 15 kwa madhehebu ya Shafi, tumefahamiana. Kwa hiyo watutabaru hadhihi almuddatu kulluha muddata haidhin, na muda wote huu utazingatiwa ni muda wa nini? Wa haidhi. Kwa maana hiyo, fala tusalli almar'atu, asisali mwanamke, wala tasumu, wala asifunge, wala yujamiuha, wala asimuingilie mumewe, asimuingilie huyo mumewe, athnaa tawakufi dami, kati ya kusimama kwa ile damu, hata tara tuhura, hata tara alamata tuhuri, mpaka aone alama za nini? Usafi kamili. Hapa tutaweka, ina maana wewe kama utakuwa una mke anahaidhika design hii siku 15 nzima, usije ukamgusa, hata umuone leo haipo, aone leo haipo, wakati ndo kawaida wenyewe kuja na kurudi, kuja na kurudi. Siku ya kwanza mpaka siku ya 15 ustahamili, usubiria 10 na ngapi? 16 huko. Lakini ule mzizi tu hifadhi, tumefahamiana, ni mzuri biidhnillahi. Mwanamke kwenye siku 3 5 inshallah atafurahi. Damu ya istihala kina mama isiwatese kiasi hicho. Sisi tunatoa bure, japo mtu hakuleta kuku. Tumefahamiana, na itafutwe hiyo kwenye mtandao, mtu atadownload atasikiliza vizuri, kama ataandika ata nini, basi iko. Kwa hiyo tutaweka hapa ili iwe ni rahisi kuyakariri ya masala, kwa sababu mlango huu juu ya masuala haya ni mrefu, hatuwezi tukaumaliza kwa leo hii, na si hoja tumesoma pakubwa, hoja ni ufahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa jamia amalina Waghfir lana waliwalidina wa jamii almuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nasaluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.